Rogers kutoka Bungoma.
Eh.
Mimi naitwa Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Eh.
Naona umetutumia kapenzi mita Rogers.
Nilituma.
Nasema umesema leo msinipite tafadhali. Naitwa Rogers kutoka Bungoma, lakini kwa sasa niko Kitui County.
Eh. Ya.
Aki penye nimefikia, natamani kuchukua kamba juu ya mapenzi.
Eh. Eh.
Nilikuwa naonyeshwa na mpenzi wangu anaitwa Evelyn, lakini siku hizi nikimpigia simu hashiki, nikimtext hawezi kureply.
Eh. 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 Eh.
Nisaidieni nijue kama napendwa ama hanitaki jamani.
Ni hivyo.
Ati unataka uchukue kamba ufunge juu ya dari?
Hiyo mapenzi nilikuwa naonyeshwa na huyo mtoto.
Ehe.
Lakini sasa na nilikuwa nimemzoea juu sikuwa yani natamani tena kuenda kando na yeye.
Kwani ni mapenzi gani haya pakati sasa siku hizi huyapati pakati, ushaangalia mwembe pale nje, ushaangalia dari, unataka ufunge kamba sasa ujiondoe.
Haikuwa inapita kama wana hawa kama hajanipigia simu ama mimi sijampigia.
Ehe.
Lakini sasa ikafika mahali.
Kwa hivyo ni mapenzi tu ya kupigiana simu tu peke yake ndo alikuchizisha hivyo?
Hapana, tena hata kumeet pia haikuwa tunachukua kama siku mbili moja hivi ikiisha tu bila kuonana.
Kwa hivyo kuonana tu peke yake ndo ilikuwa imefanya mapenzi mpaka sasa unataka uchukue kamba. Hiyo tu kuonana tu na simu
Na simu.
Haya, hapana.
tu.
Sasa unataka niseme kila kitu, lakini alikuwa ananionyesha mapenzi na mimi nikajua tu huyu mtu ananipenda.
Kwani kuna nini? Niambie ni nini? Unajua paka mimi mwenyewe natamani pia nifikishiwe mapenzi hapa paka nichukue kamba nitaka kujinyonga. Kwani nini amekuwa akikufanyia hivyo wengine hawajafanyiwa?
Sijaipenda mtu kama huyo mtoto. Unajua ni venye pia
Hebu nikuulize, huyu mtoto yuko wapi? Maanake umesema wewe uko Kitui, ni mtoto wa Kitui?
ni mtoto wa Kitui.
Sasa kando na simu na kando na kuonana naye, hii ni nini Mwashumbe anakuuliza ilikutia wazimu sana, ukawa unasema kwamba sahii yani sahii unasikia kama unataka kujitoa kabisa?
Alikuwa ananiheshimu na tena alikuwa ananipenda na akaniambia hata hai tena enda kando ama kunidanganya, na mimi nikamwamini tu.
Na ukamwamini.
Na mimi pia nikasema sitawahi enda tena mpango wa kando, na akaniamini pia.
Na nikuulize, hiyo imani yako imepungua sahii?
Bado haijapungua juu sasa ndio nataka nijue tu.
Na utaki kujua sasa, kama ashakwambia hatawahi kuwa na mpango wa kando, ashakwambia ni wewe tu, anakupenda wewe tu, anakupigia simu, anakutembelea, unataka kujua nini tena?
Hii siku hizi yani sioni akinitembelea, kunipigia simu, sasa ndio nikaanza kushuku ama ni kama siku hizi sijui tu aje.
Hiyo tabia ambayo ameacha kukupigia simu, kukutembelea, ilianza lini?
Saa hii ni karibu wiki mbili hivi
Hajakupigia simu.
hajanipigia simu, na nikipiga hawezi shika, nikituma huko SMS hawezi reply.
So hajakupigia simu, hajakutembelea kwa wiki mbili.
Kwa wiki mbili alikuwa amenizoesha.
Sasa uko na wasiwasi. Kubla hazaklama
Tulifanya hivyo.
kwako nyumbani.
Kwangu. Kazini, niko kazini tu.
Mulifanya kazini? Kazini ni wapi kwani?
Ni huku Kitui tu niko kazi huku.
Unafanya kazi gani Kitui?
Kwa hatuna gari ya mtu kwa boma, juu yeye hayuko.
Oh, kwa boma ya mtu.
Kwa boma ya mtu.
So ulitumia boma ya mtajiri vibaya.
Pana si vibaya juu niko tu na kanyumba kangu kando.
Oh, pale Servants Quarter. Oh, so ulitumia Servants Quarter pale, eh?
Ya.
Apparatus
Tulitumia juu ilikuwa ni mara ya kwanza kumjua tu.
mara ya pili,
Nikatumia pia, tulifanya mara nne na nilikuwa nikitumia tu.
mara nne. Na sasa unatamani ya tano lakini amekataa, ashiki simu tena.
Amekataa kabisa.
Nikuulize, hiyo mara nne ulifaidi na ukafurahia. Na yeye je?
Nilifurahia sana. Yeye pia akienda alikuwa akinitext anasema amefurahia, ameenjoy.
Alikuwa anakuja aje kwako, unampatia fare ama ni distance ya kutembea tu, akikuja anakula kitu? You know, tupe hadithi vizuri tuweze kuelewa haya mahusiano yako.
Sasa akikuja nilikuwa nikituma, lakini sasa ya kuenda nilikuwa nikimpea tu.
Oh.
Unampatia kukuja kwanza.
Ya kukuja namtumia, lakini ya kuenda nampea tu kwa mkono.
So yakikuja ni pesa ngapi kusafiri?
Ni so.
So moja.
So moja.
So unamtumia so kwa M-Pesa anakuja.
Anakuja.
Saa ya kurudi unampatia so ya kurudi.
Nampea kwa mkono.
Na ya kukula kidogo?
Kula tulikuwa tu nikipika kaugali.
Kula hapo kwa nyumba.
Tukikula hapo na kanyama kiasi, lakini siku sija nini tunakula kaomena. Tunakula tu hivyo.
Oh. So mbili kwa hivyo imetosha.
So huyu mtoto yani fair, manake fair ni fair, hiyo inakwenda kwa ile usafiri wake, hiyo hatuwezi kuhesabu. So ni ugali tu na omena na kanyama ndio kitu amefurahia kwa nyumba yako.
Kwani alikuwa afurahia nini tena maji?
Ni hiyo tu.
Na maji sikuwa unampatia?
Tulikuwa akikunywa.
Maji.
Juice.
Ai, hapana.
Hakuna hizo vitu.
Na hata tu angalau airtime?
Hapana.
Neno anampigia simu. Kasoda hivi?
Kasoda?
Hapana.
Maji imetosha. Unajua kitu maji kupata ni shida.
Hata kamulika mwizi ulimnunulia kamulika mwizi?
Ako nayo smartphone, lakini sasa nilikuanga huwa anamtumia tu SMS za mwezi.
Wamtumia SMS za mwezi?
Monthly SMS.
Ni pesa ngapi SMS za mwezi ukimtumia?
Ya mwezi ni so.
So moja. So kwa mwezi unampatia so moja ya SMS.
Yes, hiyo tosha.
Nampea akibai.
Yes. Hapo uko sawa.
Hiyo mara nne ulipata. Unashukuru kabisa na ushukuru kabisa hiyo mara nne, hiyo mara nne.
Uko sawa kabisa. Na pia sahau 100 ya kukuja, 100 ya kurudi na SMS za so.
So kwa mwezi hesabu yako ni 300.
Yes, ndio.
Ni 300.
Inakujaga wiki.
Anakujaga mara ngapi kwa nyumba?
Anaweza kuja tu mara moja hivi kwa wiki.
Kwa wiki mara moja.
So eka 1200.
Sijafurahia mambo yako kabisa ndugu yangu Rogers.
800, 1000 budget.
Wewe ni mgumu sana wewe.
No, yuko tu sawa.
Ai, hapana.
Ai! SMS tu ya 100 peke yake na mara nne umefurahia. Hata 500 siku moja umpatie jamani atengeneze nywele.
Hapana, sasa nywele pia alinikataza akasema mimi si ati nimefanya mapenzi na wewe juu ya pesa.
Tajiri anakulipa ngapi mwisho wa mwezi?
Ni ngiri 6.
Ngiri 6. Kila mwisho wa mwezi.
Sasa unataka ngiri 6 au unataka mpatie ngapi?
Uko tu sawa.
Uko tu sawa.
Tumpigie mkamba.
Kama mshahara unataka mpatie ngapi?
tumtafute huyu demu
Abaki na ngapi?
Uko tu sawa.
Na watu Western pia wanangojea kitu.
Hey, uko sawa my brother. Nisamee bwana. I take back my words.
Bana. Sasa unajua tao hapo budget tao kwake. Abaki na so tano atumie mama. Hajakula mkijana watu.
Acha tukutafutie huyu mrembo upate mara ya 5
Sawa.
Shikilia hapo. Rafiki yake wa karibu anaitwa nani?
Rafiki yake wa karibu, sijui rafiki yake wa karibu.
Sister yake, brother yake?
Brother yake simjui jina.
Wewe tu unafurahia tu.
Ni mbali kiasi.
Ni mbali eh? Anakujaga na bodaboda ama anakujaga na gari?
Kisololo.
Na boda.
Na boda. Ungependa sana akuje soon eh? Omena ziko tayari kwa nyumba?
Tayari huwa anachukua tu kwa duka.
Omena na ugali ziko. Acha tukutafutie mrembo wako.
Lakini pia kunafaa kukuwe na salary review.
Hello. Evelyn. Wa Mugata. Habari ya leo mami?
Nzuri, ni nani?
Mimi naitwa Alex Mwakideu chairman eh? Na niko na Captain Emmanuel Mwashumbe. Tuko ndani ya Radio 47 hapa ndipo. Tulikuwa tunakusalimia tu kutoka maeneo ya Kitui. Leo tumesema tusalimie watu wa Kitui.
Oh, nimesalimika.
Manake Kitui si nasikiliza Radio 47? Napenda sana. Sasa ukiwa Kitui, ungependa kuingiza nani kwa Radio 47 na yeye pia asikilize Radio 47?
Joseph.
Ehe, na nani mwingine?
Na Shendrak
Kabisa. Nani mwingine?
Na Bernard.
Kabisa. Nani mwingine mami?
Hao tu.
Au ni kina nani by the way umewataja?
My brother.
Oh, those are your brothers. Kwani how many brothers do you have ever?
Two.
You have two brothers.
Yeah.
Hautaki kusalimia daddy?
Si nimemtaja Bernard.
Na mami?
Celia Bernard.
Na beste?
Florence.
Na mzee wako?
Kennedy.
Huyo ndo husband.
Ama ni boyfriend?
Husband.
Mko na katoto pamoja?
Eh.
Ah, kanaitwaje?
Abigail.
Ndio ka firstborn ako eh?
Ah, firstborn ni Rebecca.
Rebecca firstborn.
Eh.
Mko na wawili?
Eh.
Ah, Mungu amewabariki jamani.
Eh.
Mnakaa eneo gani la Kitui mami?
Ah, nilikuwa nimekuja salamu kuu lakini tunakaa Embu.
O, mnakaa Embu.
Eh.
So familia iko Embu?
Eh.
O, wewe uko Kitui peke yako?
Nyumbani ni Kitui.
O, nyumbani ni Kitui.
Eh.
Sasa ndo uko Embu.
Eh.
O, so familia iko Kitui.
Eh.
Na wewe sasa uko Embu.
Eh.
Oh, na umesema mzee na watoto wote wako Kitui.
Eh.
Anaitwa mzee Kennedy.
Eh.
Na umeolewa kwa miaka mingapi mami?
5.
5 years. I love it, I love it. Firstborn kako na miaka ngapi?
6.
Ah, msalimie sana. Na second born, ka last born?
Mwaka moja unusu.
Mwaka moja unusu eh?
Eh.
Na mtaongezea ama mmesema hiyo imetosha?
Cha kwanza tulee hao.
Mulee hao, si ndio?
Eh.
Thank you so much my dear, eh?
Okay.
Na ukirudi Kitui ukawasalimie sana.
Sawa.
Hata hao Waembu wasalimie.
Asante sana mami eh? Ubarikiwe sana. Asante sana.
Eh.
Na ndio hiyo.
Hiyo mara nne ufurahie Rogers.
Rogers.
Yes.
Sasa wewe mara nne hiyo burungo sasa itatoka position yake iwekwe kwa forehead karibuni. So umesikia huyu ni bibi ya mwenyewe?
Eh.
Eh, ndio maana hataki kuchukua simu zako.
Eh, nimejua.
Eh.
Umekuwa ukideal na bibi ya wenyewe.
Eh.
Shukuru Mungu kwamba mara ya kwanza hukushikwa, ya pili haukushikwa, ya tatu haukushikwa na ya nne haukushikwa.
Eh.
Manake Ukambani huko Kitui ukishikwa, my friend. Si unajua vile wanafanyaga?
Watai transfer.
Eh, najua.
Unaweza hata kukuta asubuhi umekwenda kidogo kujisaidia, hakuna kitu.
Eh, hakuna.
Unatafuta uoni.
Uoni.
Sasa reggae ikuwa ni waterfall from your forehead.
Otherwise mambo ni mangapi baba?
Kwani ngoja nimuulize aje hata kabla hujaenda hapo Alex.
Mambo ni matatu tu.
Kwani hukuwahi jua kama ni mtu ni bibi ya mtu huyu wewe?
Hakuniambia na alisema ako tuna mtoto mmoja.
Lakini hakuambia kwamba ameolewa na watoto wawili?
Alisema alikuwa ameoleka lakini akarudi kwao tu.
Basi hauna Wewe hauna makosa.
Na huyo.
Haya, bwanake anaitwa Kennedy eh? Rogers, mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
Ya kwanza, la
Anipendi, anitaki, na nichukia huyo.
Ya pili, ya tatu kabisa.